Tumekubaliana kwamba twist ni style mojawapo ambayo inafanya nywele zako zikue kwa haraka, si ndio? Lakini kuna namna mbalimbali za kusuka twist. Leo nimekuja kuwaelezeni twist bora ni ipi na twist ambayo sio bora ni ipi na kwa sababu gani. Wengi mtasuka twist, lakini kwa twist zingine ukisuka ni zinaharibu nywele, si unanielewa? Kwa twist zingine mkisuka zinafanya nywele ziweze kuwa nzuri. So tazama mpaka mwisho ili uweze kufahamu kipi ni kipi. Hello hello, mambo vipi warembo asili? Karibuni tena kwenye chaneli yangu. Na kama we ni mgeni katika chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace Bimz. Chaneli yetu hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa subscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena. Ili somo sijawahi kulifundisha hata siku moja. Nimeona watu wengi wananiuliza maswali kuhusu hili somo, nikasema okay, ngoja niwafundishe ili wote pia muweze kunufaika. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Okay, twist. Twist ni style ya natural hair nzuri sana. Ina sifa kedekede katika ukuaji wa nywele zetu za asili. Sawa eh? Unajua kwa sababu gani tunashauri utumie usuke twist? Unasuka twist kwa sababu ukiwa na twist kama hizi hapa, unaweza ukahudumia nywele zako vizuri, virutubisho vyote vikaingia na ukapata matokeo ya haraka tofauti na style nyingine yoyote ile. Sawa eh? Ukisuka twist kama hivi, ukispray maji, maji yanaingia kuanzia kwenye nywele za juu mpaka kwenye chini ya ngozi. Ukipaka mafuta, mafuta yatakaa kwenye nywele mpaka chini ya ngozi. Ukipaka leave in conditioner itafanya kazi vizuri, itaenda moja kwa moja kwenye nywele. Ukipaka shea butter itafanya kazi vizuri. Ndio maana twist inashauriwa kuwa style namba 1 kwa matunzo ya nywele zako. Lakini pia twist inaweza ikawa ni style hatarishi kwa ukuaji wa nywele zako endapo utasuka ambavyo haitakiwi. Je, kuna mbinu ngapi za kusuka twist na mbinu gani ambayo ni rafiki na mbinu gani ambayo ni mbaya? Okay, ukienda kusuka twist, kuna twist kama za aina 3 au 4. Mimi hapa ni mzoefu kwa sababu mimi pia nina saluni ya natural hair ya nywele asili hapa Moshi mjini. Kwa hiyo nakutana na watu mbalimbali ambao labda wanasuka twist sehemu zingine za muundo fulani. Pia nimeona mimi mwenyewe wakati naanza kujifunza mambo ya natural miaka hiyo nilikuwa najifunza twist, kujisuka twist mwenyewe. Kwa hiyo nikawa naona namna mbalimbali ya kusuka twist. Kwa hiyo unajua kuna twist za aina mbalimbali, si ndio eh? Twist ya kwanza ni twist hii ya natural kama hii ambayo inasukwa kwenye saluni zote za natural hair zote. Ukienda saluni ya natural hair utapata twist bora kama hii, si ndio eh? Hii ndio twist ya kwanza ambayo ndio twist bora kwa nywele zako. Twist ya pili ni twist ambayo inafanana na hii kwa sura, lakini haipo hivi. Hii twist mara nyingi inasukwa kwenye saluni za kawaida. Usukaji wake ni tofauti na twist ya saluni ya natural. Hiyo twist inasukwa kama vile rasta za njia mbili. Yaani kuna namna inasukwa kama vile rasta ya njia mbili, lakini haisuki kama vile nywele ya natural, si ndio eh? Kwa hiyo ukishika hivi ile twist mara nyingi vinakuwa vigumu kama vile vimekakama fulani. Yaani haio laini kama hii soft. Hii twist zetu sisi ni soft sana. Lakini ile twist ya kama rasta inakuwa ni kinywele cha twist kitakuwa ni kigumu sana. Ukigusa hivi kwa kigumu kweli. Japo zinaonekana kama twist za kawaida kwenye macho ya kawaida. Kwa hiyo twist hiyo pia sio salama kwa ukuaji wa nywele zako kwa sababu kwenye kufumua ni changamoto. Ndio maana watu wengine wanasema jamani, kwa nini nasema twist zinakuza nywele wakati kufumua twist ni changamoto, nywele zinakatika sana, sio nini? Sio kweli. Twist kufumua ni kitu cha dakika 5 mpaka 10. Ni ti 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 zimeisha. Lakini ukisuka twist za muundo huo kama rasta za njia mbili wanavyozisuka, ndivyo wanavyosuka twist. Kwa kuna namna kama vile wanasokotaga hivi. Ehe. Kwa hiyo twist kama vile imesukwa kama vile rasta ya njia mbili. Lazima nywele zako zitakatika, lazima nywele zako zitapuputika, kufumua utapata changamoto sana na utaichukia twist, kumbe ni style bora sana. Sawa mpendwa? Okay. Aina nyingine ya kusuka twist ni twist ya kutumia jeli. Jamani, jamani, jamani. Usiweke jeli kwenye nywele zako kama sio lazima. Kuna muda unatamani sana kuweka jeli, si ndio? Unaweka jeli labda kusuka finger coil, na penyewe kuna jeli ambazo ni nzuri, japo mara nyingi zinakuwa expensive. Jeli za natural hair zina bei kidogo, Lakini kwa sababu ni bora, hazina viambata sumu. Sasa unasuka twist. Twist ni style ambayo haihitaji jeli. Tayari wewe unaweka jeli. Kwa sababu sabuni zingine ambazo sio kosa lao, maybe hawajui mambo ya natural hair, unakuta wanaamini kwamba ukiweka jeli nywele zako zitashikana vizuri, ndo labda twist zitaungana vizuri. Kumbe sio ukweli. Sawa eh? Kwa hiyo unasukwa na jeli, matokeo yake jeli inakamaza nywele. Unakaa na ile jeli labda mwezi mzima. Hatimaye ukifumua hapo nywele ni zimekatika, zimekakamaa. Kitokeo cha hapo unazichukia twist. Na unasema hii style ya kweli hapana. Hii style ni mbaya sana. Kwa hiyo jamani, msiweke jeli. Hebu imagine umeweka jeli kwenye nywele zako. Umesuka twist, si ndio? Alafu sasa unatakiwa spray maji, unatakiwa labda upake leave in, upake mafuta, upake shea butter. Utafanyaje na ile jeli? Una spray maji, kupaka kuna majeli, unapaka, inakuwa sio salama kwa matunzo ya nywele zako. Si umenielewa? Kwa hiyo twist zipo hizo za aina tatu, lakini pia kuna twist moja ambayo pia ni salama tofauti na hizi mbili ambazo nimezitaja nyuma. Twist ya kuongezea kiuzi hicho kimoja. Yaani una twist hivi hivi, lakini kwa sababu mtu ana nywele nyepesi au nywele zake zinakufumuka sana, kwa hiyo inabidi muongezee kiuzi kimoja. Hakivutwi hata nini, kama vile hatajua kama vile amewekewa uzi kimoja tu, wala hawezi wakiona. Kwa hiyo unamsikia na kiuzi kimoja afu unasokota twist kama kawaida. Sawa eh? Hiyo pia ni salama kwa matunzo ya nywele zako. Nadhani leo sasa utakuwa umenielewa. So, nawakumbusheni kwamba unapokuwa unataka kutunza nywele zako, kuna vitu vya muhimu, lakini pia usipovifanya kwa usahihi vinaharibu afya ya nywele zako. Kwa hiyo hakikisha siku nyingine ukienda kusuka twist, waambie wakusuke twist ambayo sio ya kusokota kama rasta, wala wasikuwekee jeli, lakini pia wakusuke twist ambayo ni ya natural, nzuri, nyepesi. Ukishika hivi kwa laini kama vile hivyo, laini hivyo, maji yanapenya vizuri, kufumua hakukupi changamoto wala cha nini. Usisuke twist ambayo baadaye unakuja kujilaumu, unachukia style, hatimaye unaanza kusema ni vya uongo. Hapana, ni kweli twist ni style nzuri sana. Na kwa wale ambao mnafanya challenge ya kukuza nywele mpaka Disemba, jamani, sukeni twist ndio mtunze nywele zenu, muweze kuspray maji kwa wakati, muweze kuweka leave in condition mafuta kwa wakati, muweze kupaka shea butter kwa wakati kwenye twist zenu. Siku unafumua twist baada ya mwezi mmoja utaosha, utaweka steaming au protini kama kawaida. Baada ya hapo unasuka twist tena. Mimi jamani niliwaambieni kabisa kwamba twist ndio imekuza nywele zangu. Niliwapa hadithi yangu kwenye video yangu ile moja ambayo nilikuwa na motivate kuhusu nilivyokuza nywele zangu za kipilipili kwamba mimi nimesuka twist mpaka maisha yangu ya chuo yote. Mwaka wa kwanza mpaka wa tatu nilikuwa nasuka twist kiasi kwamba kuna watu walijuaga mimi ni lasi. Enzi hizo twist bado hazijatapakaa sana. Watu wakajuaga mimi ni lasi, kumbe maskini ni twist najisuka mwenyewe chumbani kwenye kioo, bandika bandua. Baada ya wiki tatu mwezi nasuka twist mwenyewe chumbani. Hivyo twist ndo zimekuza nywele zangu. Nadhani nisingekuwa twist na kipilipili changu bado ningekuwa na struggle kama kawaida. Sawa eh? So mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Nadhani umenielewa, na kuanzia sasa hivi usuke twist ambayo ni salama kwa ukuaji wa nywele zako. Na kwa wale ambao mnahitaji bidhaa bora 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 za nywele, Bidhaa ambazo utakuwa unasukia twist. Maana twist inasukwa kwa vitu vinne tu vitano, ni maji, leave in condition, mafuta ya shea butter. Na bidhaa zote za nywele pamoja na hizo zinapatikana kwetu Dar es Salaam, tuna wakala na namba zetu ni hizo ambazo zinapita hapo. Wasiliana nasi WhatsApp kwa huduma ya haraka zaidi, au pia unaweza kupiga simu ukatumiwa mikoa yoyote ile uliopo kwa uaminifu wa hali ya juu. Tunza nywele zako jamani. Nywele pia ni urembo mzuri. Sawa eh? Haijalishi unapitia changamoto gani ya nywele, ukiamua kusimama kuitunza nywele yako haitokuangusha. Yaani mimi ni ushuhuda tosha kwamba hakuna nywele ambayo haikui kama nywele yangu imekua. Sawa eh? Kwa hiyo hata wewe pia yako itakuwa endapo utaamua kuizingatia. So nawapenda sana, nawatakieni siku njema, nawatakieni matunzo mema ya nywele zenu. Bye.